Nakushukuru sana kwa kunikaribisha, lakini pia nakuhurumia utakavyojutia ukarimu wako. Alafu kitu kingine, mi wala sikuangalii kwa wasiwasi, labda wewe ndio unaniangalia mimi kwa wasiwasi. Na kitu chingine, ipo siku nitakuja kukushangaza na kumuona kiumba nikasimama mbele ya macho yako.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana
Unashangaa eh? Sasa na hapo bado, yaani hii ni kama movie. Nimeanza kutoa trailer, movie kamili inakuja.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Anachokiongea anamaanisha au ni mikwala tu? Oh. Acha tuone.
Hii ni ndoto gani ambayo imenijia? Alafu cha ajabu nimemuota baba na kampuni tu. Kwa hiyo ina maana mimi nimetokea maisha gani? Ah, na hawa watu mbona sura zao hazijakaa kwenye ubongo wangu? Angalau ingekuwa nawakumbuka, hata nikikutana nao njiani naweza nikawajua. Ah, hii kweli imekuwa ngumu kwangu.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani. Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini.
Kama huu ni msumari, basi nitauita wa inchi 6, maana nimeugongelea kunako. Anajifanya nashtuka eh? Na bado kama nimefanikiwa kumuona bado yuko hai, basi na imani nitakutana naye. Naamini mipango ya baba haijawahi kufeli. Ngoja tumuonyeshe.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani. Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini, naona miujiza ya Mungu dunia. Nitakuwa mgeni wa nani? Nitapokelewa na nani? Wanajua sipo duniani. Kwa uwezo wa Mungu nimemshinda shetani.
Ina maana Lucky ndo kaanzisha mahusiano mengine. Na vipi kuhusu dada yangu? Kwa hiyo ndio basi tena au?
Secret revenge. Secret revenge. Dunia haihuruma ila Mungu.
Kwenye kiza, ila mpaka sasa nipo. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge.
Hanifa, nadhani sasa hivi umeweza kutimiza haja ya moyo wako. Mambo yanaenda bulbul. Sasa hivi sasa nikwambie tu. Sasa hivi unatakiwa utafute masoko sasa ya biashara ya mayai. Sio, unanielewa? Kwa sababu ukipata masoko makubwa nadhani atakutengenezea biashara yako iwe kubwa. Na sio hivi eti mtu anajua anachukua matrei mawili, matrei matatu au anachukua hadi mayai matatu. Sasa hii haiwezi kutengeneza ukuaji wa biashara yako.
Okay, mimi niseme tu asante sana kwa sababu jambo tumelifanya na tumelifanya kwa ukubwa zaidi. Yaani mpaka natamani mama mpaka anarudi. Nishaanza kuchukua hela zangu, nishakuwa bilionea tena.
Ni vizuri sana. Tena unajivunia kuwa na mama kama yule. Maana mama yako au kwa pamoja wazazi wako wanakubless sana na wanakukubali. Lakini nikwambie tu hapa sasa hivi nitakuwa ugongelee msumari. Maana shida huwa ni kupanda, ila kushuka ni dakika hii. Yaani ile 100,000 ile au milioni kuifanya iwe 10,000 ni dakika hii, ila ile 10,000 kuifanya iwe laki au milioni lazima jasho limwagike. Ni vizuri sana. Ni vizuri sana sana sana, lakini jitahidi kama nilivyokuambia, tafuta soko tuweze kukuza biashara yetu.
Hapo kwenye kupanda na kushuka, kwenye hilo mimi sina hata shaka, kwa sababu ndoto niko karibu na wewe, wewe ndo mwanzilishi, kwa hiyo nakutegemea kwenye kila kitu yani, sijui unanielewa.
Aha. Alafu na pumba zimeisha hapa. Lakini nataka nikwambie tu, usinitegemee sana mimi. Kwa sababu si unajua mimi mpita njia tu. Ipo siku nitaondoka ambayo haijulikani saa wala dakika. Lakini ndo kama hivyo, unatakiwa wewe ndo uwe ngangari kwa kila jambo.
Unajua nini Q? Yaani toka nimeanza kuishi na wewe sitamani kukupoteza hata siku moja, kwa sababu nimekuzoea, tumefanya vitu vingi sana vikubwa, yaani mpaka nakupenda.
Kivipi tena? Yaani unanipendaje pendaje tena?
Hapana, sio hivyo unavyomaanisha wewe, yani the way tulivyoishi tu, yani upendo tu wa kawaida.
Njoo angalie kuku wako kwa ameishiwa pumba. Sasa hapa sasa hivi inabidi tuwapige chanjo na hao huku. Tuwachukue dawa tuwawekee chanjo. Sababu kama nilivyomwambia mama yako siku ile, chanjo ndio kila kitu. Ukizingatia tu kwenye chanjo, hautaona kuku wanapata magonjwa ya kijingajinga. Labda magonjwa ya mlipuko tu. Lakini hapo tutajua tunakabiliana nao vipi. Sawa.
Sasa hapo umecheza.
Thanks.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani? Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini, naona miujiza ya Mungu dunia. Nitakuwa mgeni wa nani? Nitapokelewa na nani? Wanajua sipo duniani
Baby.
kwa uwezo
Mambo.
Kikweli nimechoka sana mpenzi wangu leo.
Pole Buju, ila si tushafika nyumbani.
Sawa, ila kuna kitu naomba nikuulize kabla tujaingia ndani.
Okay.
Hivi Anifa umeachana naye kweli au ndo tamaa zinakusumbua tu? Nauliza hivyo kwa sababu mapenzi ya shirika mimi siyataki. Ni sawa sana kugombania chakula, ipo siku nitakuja kulala na njaa.
Buju, yule ana mtu wake ambaye anakaa naye pale pale na wazazi wake wanamsapoti sana. Hivi unadhani kwamba kuna nini kitakuwa kinaendelea?
Kweli pale una chako, maana mvukua mnapendana dunia nzima utafikiri ya kwenu. Ila ogopa sana timu yenye washangiliaji wengi, maana ipo siku utakuja kuumia.
Achana na hizo mada. Saizi mimi ni wako, kwa hiyo kuwa na amani na mimi.
Haya bwana, mimi ngoja niingie zangu ndani.
Okay, tuingie ndani basi ukafanya maandalizi ya kula.
Hivi mbona huyu mtoto anajiamini hivi? Kuna kitu gani ambacho yeye anakijua? Na kama kweli Kiumbani yuko hai, mbona mipango yangu yote itaharibika? Hebu ngoja kwanza. Alo Maxi, hebu naomba unisikilize vizuri tena unisikilize kwa makini sana. Hivi siku ile ya tukio ulihakikisha kabisa kwenye boti kwamba Kiumbani hayupo? Sasa basi, kwa taarifa yako, usichokijua ni kwamba Kiumbani yupo hai tena. Alo, alo, Mbona amenikatia simu? Au naye anahusika katika kunichezea michezo mama yake? Okay.
Karibu.
Asante na kuona kama kawaida yako na usafi.
Ya, nalimalima kidogo hapa, ila hebu nikuulize swali. Kiu yuko wapi? Maana tangu kumekucha sijamuona.
Baba, wewe unamuulizia Kiu tu na sio mwanao Anifa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi mwanao amekuwa ni Kiu na sio sisi. Sisi tunaonekana hatuna thamani kabisa, si ndivyo?
Kijana wangu, labda utakuwa umeninukuu vibaya, lakini mimi siko hivyo. Sina ile tabia ya kuthamini mafuriko ya kipindi cha mvua alafu nikaidharau chemchemu kipindi cha jua. Tabia hiyo sina. Namaanisha kwamba siwezi kumthamini anayepita nikamsahau aliyepo. Siachi mbachao kwa msala upitao. Iko hivi, Kiu nakuwa namwaza sana kwa sababu yule kijana kwanza kabisa ni kijana mwenye busara, ana akili, ana heshima, ana ufahamu, alafu ananifurahisha sana mambo yake anayofanya. Hebu kana kujiuliza, hivi katika hii dunia ni nani mtu ambaye anathubutu kutoa taaluma yake alionayo kichwani akupe wewe ili uitumie? Hata kama ana uwezo anaweza akanyamaza nayo akafa nayo, lakini yule amethubutu kutueleza taaluma. Wengine tulionao ni wale ambao unaweza ukawa unaumwa, lakini akachukua jani akakupa kada ukapona, lakini hakuambii kwamba ni dawa gani, anasubiri ukiumwa umpelekee hela. Ile ni tofauti, ndio maana namkumbuka kila mara.
Sawa baba, lakini inatakiwa tukumbuke kwamba yule pale yupo hapa kwa sababu ya shida zake. Akirudisha kumbukumbu zake tu Muda wowote anaweza akaondoka hapa. Kwa hiyo inatakiwa tujue kwamba yule pale ni mpita njia tu.
Wala usihofu kwa hilo na wala usiwaze kwa hilo, kwa sababu hilo lazima litokee. Yeyote ambaye anakwao lazima aende. Kinachomweka hapa ni kwa kuwa hakumbuki, lakini akikumbuka kwa kweli sharti atakwenda. Kila mmoja anapenda kukaa kwao. Ndio maana nasisitiza kuishi naye kwa heshima na adabu na taadhima, ili huu muda ambao tunaye tukae naye, akikumbuka akienda awe ameshatuachia vingine vizuri vya kutufaa.
Basi haina shida. Alafu naona kabisa muda unazidi kwenda, na kwa kuwa dada hayupo, ngoja basi mimi nikafanye maandalizi ya chakula.
Hilo ndio neno, ila kaa kwa hilo nilokuambia.
Haina shida baba, mimi nafuata maneno yako.
Sawa sawa.
Roko, kumbuka wewe ndio ulionipatia hii kazi. Ila cha kushangaza, nimekuletea taarifa, umeanza kuwa mkali bila sababu yote ya msingi. Inakuwa na maana gani mimi wewe kukuletea taarifa?
Sio kwamba nimekuwa mkali, lakini kitu ambacho kilichonichanganya ni kuniambia Kiumba ni upo, wakati mimi najua amefariki. Sasa cha ajabu zaidi, alipofika pale hakuna mtu yote aliyemtambua, na ndio kitu ambacho kimenishtua.
Ah, kumbe ndio hivyo. Si unajua lakini bosi wangu, watu wote ambao walikuwa wanamtambua Kiumba wamebadilishwa. Kwa hiyo kwao inakuwa ngumu sana kumtambua kwamba yeye ndio Kiumba.
Na ndio kitu ambacho kinasababisha mpaka mpango wetu sisi unafeli. Lakini nilikuwa naomba ufuatilie, ujue alipo. Yaani usipoteze chance aina yoyote ile, mfuatilie, ujue sehemu ambapo alipo na kila kitu kiweze kwenda sawa. Na ndio kitu ambacho kinachangia sisi mpango wetu kufeli. Lakini akijaribika chochote, nilikuwa naomba ufuatilie, ujue alipo. Yaani usipoteze chance aina yoyote ile, fuatilia hatua kwa hatua ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Unanielewa?
Sawa tajiri, nikiwa na wewe hakuna chochote ambacho kinashindikana, ila tu muamala wangu usome ili maisha mengine yaendelee.
Baby, ujue inabidi leo tuweze kurudi nyumbani.
Yaani kweli baby, ila na surprise yako leo.
Ipi?
Huko kichwani kuna mambo mengi baadaye mengi jua na mpenzi kama.
Wewe, kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Mama kiukweli nakuchukia. Najuta kuwa na mama kama wewe mwenye roho mbaya.
Nyuma ya pazia ni nani atapo yote yasingenikuta, yote haya tabu nazizipata. Nalia, nalia, kisa sina mama, baba halitambui hili nalopitia. Nafuta chozi la kulia kushoto lanibubujika.
Lakini mimi nilikuwa nina ajabu. Sikujua kama yeye ajala.
Ila watu wenye mama zao, yani wanafanya tu chochote kile wanachojisikia, ila sisi sasa ambaye hatuna mama, yani mpaka hadi tuombe, na kuomba kwenyewe unaweza ukapewa au usipewe.